Yes, mwanamuziki na mkali wa Bongo Flava nchini na East Africa kwa ujumla ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Yokote, Maua Sama amefunguka stori za kupona ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa takriban miezi 7 ambao unaitwa tinnitus, ambao ni ugonjwa wa kupoteza uwezo wa kusikia vizuri na ugonjwa wa kinywa ama mdomo kupona kabisa. Maua Sama ameshare taarifa hii kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha na ujumbe kwenye Insta story yake, akaweka pia na video ambazo zinamuonesha akiwa anatibiwa. Caption hizo ambazo alikuwa ameweka kwenye Insta story zinasomekwa hivi na nukuu: Hey lovers, Mungu wetu mwema sana. Akaweka emoji ya kushukuru. Tatizo langu la kupoteza uwezo wa kusikia vizuri tinnitus kwa zaidi ya miezi 7 na matatizo ya kinywa sasa yamepona, Mungu mwema. Akamaliza kwa kuweka emoji ya kushukuru. Kila kitu nakuja kuwafanya chi, tutaelewana vizuri. Vocal most wanted, I can't wait. Ujumbe huu umewafanya mashabiki kuamini kuwa Maua Sama ameshapona vizuri na huenda hivi karibuni tukamsikia kivingine ama kitofauti, akaja na ukali zaidi ya ule ambao tumeuzoea. So wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Hem, drop comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Sign out, I.